Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetupilia mbali tuhuma kuwa huenda karatasi za kupigia kura zinachapishwa kwingineko kama njia ya kutaka kufanya udanganyifu katika uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema hayo leo alipokuwa akipokea shehena ya kwanza ya karatasi za kupigia kura katika uchaguzi wa Agosti 9. Nayoma Sampao alikuwepo angatua JKIA na ameandaa taarifa ifuatayo.
Hii leo mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishna wenzake walipokea shehena ya kwanza ya karatasi za kupigia kura siku 32 kabla ya uchaguzi wenyewe. Chebukati akifuatwa na maafisa wa usalama waliokuwepo kuhakikisha karatasi hizo zinasafirishwa mpaka kwa bohari kuu la kitaifa ambamo zitahifadhiwa hadi siku ya uchaguzi Agosti 9.
Today we came to witness the arrival of the first batch of ballot papers.
Kufikia sasa jumla ya maboksi 128 yenye karatasi yamewasilishwa nchini, huku 111 yakiwa ya karatasi za uchaguzi wa useneta, 9 ya ugavana na 8 ya wawakilishi wanawake. Mashehena zaidi yanatarajiwa kuwasilishwa wakati wowote kati ya sasa na mwisho wa mwezi huu. Chebukati amepuuzilia mbali malalamishi kutoka kwa wanasiasa hasa katika mrengo wa Azimio kuhusu njama ya kuchapisha karatasi mbadala. Wanasiasa hao walidai kuwa kuna njama fiche ya kuleta karatasi zingine nchini kupitia njia zingine ili kufanikisha wizi wa kura.
All ballot papers will come through Jomo Kenyatta International Airport. There are no ballot papers which will come in the country from any other place, as alleged by some political leaders. The exercise is transparent.
IEBC imesisitiza kuwa itachapisha tu idadi ya karatasi kulingana na Wakenya waliosajiliwa kama wapiga kura.
I think you know that we are running out of time. Right away, we cannot talk about not printing ballot papers. We don't want to create any doubts. I think Kenyans must be sure that going ahead, we are going to have election. And that's why you are seeing the ballot papers here.
IEBC imetoa fursa kwa wagombea wa urais wanaotaka kusafiri Ugiriki kufuatilia shughuli za uchapishaji wa karatasi za kupiga kura kusafiri kati ya tarehe 15 hadi tarehe 20 mwezi huu, huku karatasi hizo zikitarajiwa kuwasili tarehe 29 mwezi huu. Ayuma Sampao, NTV.